Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma na kiongozi wetu, katibu wetu na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hapa mjini Songea, ndugu wanahabari, habari za asubuhi tena. Mtakumbuka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza tulianza ziara idara ya itikadi, uenezi na mafunzo ya mikoa 20, na jana tumeingia Ruvuma mkoa wetu wa 18, na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili. Lakini kwa masikitiko makubwa, mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kuondokewa na mpendwa wetu, kiongozi wetu na mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu na kiongozi aliyefanya kazi njema katika taifa letu kwa nyakati na nafasi mbalimbali. Kutokana na msiba huo, tulilazimika kwa kweli kufanya mkutano wa jana katika mazingira magumu, na kama chama tulitoa salamu zetu za pole kwa familia, lakini kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kupitia kipindi kizito na kigumu ambacho taifa linapitia kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mzee wetu na rafiki yetu Edward Ngoyai Lowassa. Na kwa sababu hizo, kama idara tulikuwa tumekubaliana jana kutumia fursa ile, badala ya kuacha wananchi waondoke bila kuwasikiliza kero zao, tupate nafasi ya kuongea nao, lakini mwisho tuweze kuhitimisha kwa kauli moja ya kuungana kwa vitendo na siku 5 zilizotangazwa na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu za maombolezo. Lakini yote mashahidi ya kwamba mvua ilikuja ikawa kubwa zaidi, ikabidi mkutano wetu usifike mwisho. Kwa sababu hizo na kwa mashauriano na hekima kubwa zilizotuongoza, tumeona ni vyema tuahirishe ziara katika mikoa miwili iliyobaki ili tuungane na Watanzania wote katika kipindi hiki cha maombolezo. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho amekitumikia kwa miaka mingi tangu akiwa kijana kwenye umoja wa vijana, kwenye chama chenyewe na kushika nafasi nyingi ikiwepo nafasi ya juu kabisa, ni busara na tuwaombe wananchi katika mikoa iliyobaki ya Mtwara pamoja na Lindi kwamba ziara yetu tutaipanga tena kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa tuungane na Watanzania wote na wanachama na wapenzi wa taifa letu katika maombolezo haya ya siku 5. Sambamba na hilo, ninafahamu ya kwamba ziko shughuli mbalimbali zinaendelea za kisiasa na hata ndugu zetu wa Chadema nao wana mipango yao. Ningetumia rai hii kuwaomba, kwa kuwa serikali yetu na chama chetu kinashiriki mambo mengi ya kitaifa, na kwa kuwa mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa amekuwa kiongozi na amegusa watu wengi katika taifa hili, na wao pia watani zetu wanafahamu mchango wake katika chama cha Chadema. Niwaombe, hebu tuungane katika kipindi hiki, tusitishe shughuli zote za kisiasa, tuungane katika maombolezo haya ya siku 5 yaliyotangazwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na kuhakikisha tunamuhifadhi katika nyumba yake ya milele mzee wetu na kiongozi wetu kwa heshima zote anazostahili kuwa nazo. Wana CCM kokote kule waliko na wapenzi wa chama chetu katika mkoa wa Arusha, katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, pale ambapo familia itakapotupa ratiba na viongozi wetu wakuu kututamkia nini cha kufanya, basi tushirikiane kwa pamoja. Ziko shughuli mbalimbali ambazo chama tungefurahi kuona tunazifanya katika namna ya kumwenzi na kutambua mchango wake na kuhakikisha kwanza kila kinachotakiwa kufanyika kifanyike ili mzee wetu aweze kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele kwa heshima kubwa. Kwa kifupi ni hivyo ya kwamba tunaomba wana Mtwara na Lindi na wale wote wananchi wamejitokeza mabarabarani ya kwamba kwa kipindi hiki tunasitisha ziara, tuungane katika kipindi kigumu cha maombolezo, na ratiba tutaitoa tena wakati mwingine ili tuweze kumalizia mikoa iliyokuwa imebaki. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania, ni dhamira yetu kuyagusa makundi yote katika nchi yetu, lakini pia ni dhamira yetu kuheshimu viongozi wetu wakuu waliofanya kazi katika taifa hili ndani ya chama chetu na ndani ya serikali yetu. Na yakitokea mambo mazito kama haya, basi ni busara kusitisha na kuungana ili tuweze kuleta faraja kwenye familia, faraja kwenye chama chetu na faraja kwenye taifa kwa ujumla. Kuna swali lolote? Hamna swali? Jamani, mkiwa Ruvuma mnakuwa hakuna swali? Nimeeleweka vizuri? Siuliza swali huku mtu afungua mlango. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunakushukuru. Hatukujua ya kwamba ratiba yetu itaishia Ruvuma kwenye mkoa wako wa 18, lakini kupitia wewe mwenyekiti, naomba na katibu wetu na mneki, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya idara ya itikadi, uenezi na mafunzo kwa wenyeviti wote katika mikoa 18 na hii miwili iliyobaki, kwa ushirikiano mkubwa mliotupa na kwa heshima kubwa mlioonyesha kwa chama na kwa mwenyekiti wetu wa taifa. Kwa kuwa nafahamu mafanikio yote tuliyopata ya kuwahudumia wananchi, kuwasikiliza wananchi, maelekezo tuliweza kuyatoa yasingeweza kufanikiwa bila mchango wenu. Wanasema heshima ya mgeni inatokana na mwenyeji wake. Mmetuheshimisha na tumeona maelfu ya watu wakitokea katika mikutano yetu, si kwa sababu sisi ni watu wa maana sana, ni kwa sababu chama kipo na kina mizizi na wenye chama chao wameamua kufanya kazi ya kuwahudumia wananchi. Lakini sambamba na hilo, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa. Yako mambo ambayo kabla hatujafika hata mikoa yote 20 lakini tumeyaona ikiwa ni sehemu ya mafanikio makubwa. Tumeona mafanikio makubwa katika upande wa awareness, tumeona matumaini yakirejea kwa wananchi juu ya chama chao, tumeona heshima ya chama ikionekana, lakini pia tumeona uwajibikaji wa serikali. Kwa yako mambo kadha wa kadha, lakini tumefurahi zaidi kuona wananchi wanamuelewa na kumpenda mwenyekiti wetu wa chama kwa namna ambavyo hata uteuzi wetu wengine imekuwa ni faraja kwa kutamka kwamba wanampongeza Daktari Samia kwa kutupa nafasi ili tuwatumikie. Lakini pia wananchi wameonyesha wapi wanaona kuna mapungufu katika utendaji wa serikali. Wameonyesha pia wapi wanakerwa, na kwa namna ya kipekee kama chama imetupa picha na nafasi ya kujitathmini ili tuongeze kasi zaidi ya kuwatumikia wananchi, kwa kuwa chama chetu sio chama cha matukio, bali ni chama kinachoongoza na kimepewa ridhaa kwa mujibu wa ilani yetu 2020-2025. Lakini kama nilivyosema awali ya kwamba msiba wa mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, heshima yake na kazi alizozifanya katika nchi hii na nafasi alizoshiriki na mchango alioutoa katika watu na makundi mbalimbali, ni busara inatuelekeza tusitishe ziara yetu ili tuweze kuungana na wengine Watanzania wenzetu na chama chetu na familia ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika kipindi hiki kigumu, tukiwa tuko bega kwa bega na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama katika maombolezo ya siku 5. Lakini rai yetu ni ile ile, kuwaomba Watanzania wote kwenye nyakati ngumu kama hizi tunaweka tofauti pembeni za vyama na siasa. Kuna vyama vingine kama wana matukio yote yale ya kisiasa, basi tuheshimu tamko la serikali na mwenyekiti wetu wa chama la siku 5 za maombolezo. Tuungane wote kwa pamoja. Nitafurahi kuwaona hata ndugu zetu wa Chadema wakiwa pamoja na sisi katika kushiriki kwenye process zote mpaka za kumhifadhi na kumzika baba yetu, mzee wetu na kiongozi wetu katika nyumba yake ya milele. Na mwisho rai yetu ni wana CCM, tunawapa pole, Watanzania tunawapa pole, Na tuendelee kumwombea na kuiombea familia ili Mungu aipe nguvu, aipe faraja na hatimaye akawe tumaini na kimbilio katika familia na taifa letu kwa ujumla.